Karibu sana katika kipindi hichi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalimu Peter ninayekukaribisha. Kichwa ambacho kinatuongoza katika siku ya leo kinasomeka hivi: maisha ni maswali na majibu. Ni muhimu sana kuelewa kwamba maisha ni maswali na majibu, na hii itakusaidia sana kubadilisha mtazamo wako, na ile furaha ambayo Mungu ameikusudia katika maisha yako itakuwa halisi unapotambua kwamba maisha ni maswali na majibu. Karibu sana Nuru ya Maisha.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu.
Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema maisha ni maswali na majibu. Maisha yetu yamejengwa katika msingi wa maswali na majibu. Usipojua kuwa maisha ni maswali na majibu, unajiweka kwenye hatari kubwa kwenye safari ya maisha yako. Wako ambao wamekuwa wakijiuliza maswali ndani yao na kupata shida kwa nini wanapita katika hali fulani ngumu katika maisha yao. Wako ambao wamekuwa wakijiuliza, kwa nini mimi napita katika hali hii? Kwa nini mimi sipati hiki? Kwa nini mimi sipati kile? Kwa nini mimi ninaonewa? Kwa nini watu wananiwazia vibaya? Kwa nini watu hawanithamini? Kwa nini mume wangu aniheshimu? Kwa nini mke wangu aniheshimu? Kumbuka, maisha ni maswali na majibu. Maisha ni maswali na majibu. Zaburi ile ya 32 ule mstari wa 8, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Maisha ni maswali na majibu. Majibu ya maswali uliyokuwa nayo yanapatikana kwa Mungu. Maswali uliyokuwa nayo katika maisha yako yanapatikana kwa Mungu. Sasa majibu ya maswali yako unapotambua kwamba yanapatikana kwa Mungu, maanake unampa nafasi Mungu ya kukusaidia uone majibu ya hayo maswali. Kwa hiyo usipotambua, maanake umpi Mungu ile nafasi ya kukushauri, ya kukuonyesha, ya kukufundisha njia ambayo unapaswa uiendee. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ule mlango wa 3 na ule mstari wa 20, neno la Mungu linasomeka kama ifuatavyo: tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja na mimi. Kwa hiyo Mungu siku zote kwenye maisha yako ana kiu ya kuona unapata majibu kwenye maisha yako. Kwa hiyo hata acha kugonga kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapomfungulia mlango, maanake unampa nafasi. Kwa nini hali hii inanikuta? Mungu, una mawazo gani na hali hii? Ukiyaona mawazo ya Mungu, umepona. Maamuzi yako yatakuwa sahihi kwenye maisha yako.
Kwa nini napitia changamoto hii? Au maamuzi haya nataka kuyafanya yako sahihi? Nani mwenye majibu haya maswali? Ni Mungu. Kwa unampa nafasi. Unapompa nafasi, Mungu atakushauri, atakuelekeza. Usipate tabu sana kutafuta majibu nje ya Mungu, utaumia. Mungu ana njia nyingi sana za kujibu maswali ambayo unapitia kwenye maisha yako. Cha muhimu, mpe nafasi Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kutambua kwamba maswali magumu ninayojiuliza, Mungu anayo majibu. Usihangaike kushoto, usihangaike kulia. Mungu anayo majibu. Sasa Mungu anazo njia nyingi. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili ya maisha yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia sana ni kukuinulia watu kwenye maisha yako ili wakusemeshe upate majibu ya maswali uliyokuwa nayo katika maisha. Sasa unapojifunza kwamba Mungu ndio ana majibu, lakini Mungu huwa na njia mbalimbali za kufikisha majibu ya maswali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo Mungu anaposema nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako, kwa lugha nyepesi, usijaribu kutafuta majibu kwa watu. Mungu ndio anakutafutia watu. Nasema nitatoa watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo wale watu ambao Mungu atawainua kwenye maisha yako ndio watu ambao watakuwa na majibu juu ya maswali magumu ambayo unapitia kwenye maisha yako. Kwa hiyo usijaribu kutafuta watu, tafuta Mungu. Mungu atakapoinua watu kukusemesha au kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako, ujue Mungu ameamua kujibu kwa kutumia njia hiyo. Mungu pekee ndio anajua mtu gani sahihi wa kusema na wewe, mtu gani sahihi wa kukusaidia. Kosa la watu wengi huwa wanataka kutafuta mtu au watu ili wawape majibu, kitu ambacho kimepelekea watu wengi waingie mahali pagumu kwenye maisha yao. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na wewe. Mpe Mungu nafasi kwenye maisha yako, ili kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yako apate kutenda. Na ili uweze kumruhusu Mungu katika maisha yako ni kutambua maswali yote magumu ambayo unayo katika moyo wako. Mungu ndio mwenye majibu sahihi ya maisha yako. Usiangalie kushoto au kulia. Mungu ndiyo mwenye majibu. Kwa hiyo Mungu ataamua atumie njia gani kukujibu. Lakini cha muhimu kwako, Mungu ana majibu ya swali lolote ulilokuwa nalo. Kwa vijana wanataka kuoa, kuolewa, Mungu ana majibu. Kwa wenye ndoa ambao wanapita changamoto za ndoa, Mungu anayo majibu. Unapita katika changamoto za kiuchumi, Mungu anayo majibu. Mungu akubariki sana, akuzidishe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.